Wacha tuseme hivi, hapa Kenya tumepata watu wengi sana wenye wanaweza ongoza hii nchi, na ikifika 2027 kuna possibility kubwa sana hata ni mwanamke atamtoa kwa kiti. Wakauliza ni mwanamke mgani huyo mwenye anaweza toa William Ruto kwa kiti? Mnajua Margaret Kenyatta aliongoza maneno ya hospitali Kenya mzima, kila mama alikuwa anaingia hospitali na shilingi 20 unatoka na mtoto. Ako na credibility yenye ni sisi wananchi tujafikiria ni nani mwingine anaweza komboa. Wanaume tutamnyima hiyo kura, tunaweza mnyima maana tuko na kasumba yetu. Lakini kila mama hapa Kenya mwenye iko na kura, niko na uhakika akiona mwanamke mwenzake atasimama na yeye. Ni ukweli ama si kweli? Kwa hivyo hiyo kasumba ya kuambia William Ruto ataenda 10 ama 10 tena, hiyo ni kasumba yenye sisi kama bunge la mwananchi tumekataa na tunafaa tuzuie, tumwambie kuna watu wengi wenye wanaweza pata nafasi na wamtoe. Kwa hivyo, na hiyo ndio itatuma accountability itokezee. Kitu ingine ambayo mimi nilikuwa nataka kuongea leo ni kitu ya muhimu sana ilifanyika jana kotini. Sijui kama kuna watu walisoma story ya jana kuhusu Kihika Kimani, gavana wa Nakuru. Kesi yao imeenda kotini. Kwa hii kesi ilitokezea mbele ya Justice Mohonchi ati kwa zile mashamba zote babake alikuwa naye ni mashamba 6 peke yake title zilipatikana zenye zililetwa ndani ya koti. Kuna mashamba zaidi ya 24. Shamba iko Nyeri eka 300, iko Laikipia eka 400, Nakuru hapa Naivasha kuna eka sijui 300 ingine. Yaani kila shamba yenye unastukia yenye ikukuwa na title ndani ya koti ni maeka ya maelfu na maelfu. Sasa hebu niambie kama hii kikao hapa Jeevanjee ni eka 3.5. Mtu iko na shamba eka 300 yenye alishindwa kutoa title ndani ya koti kuprove ni yao. Na hiyo shamba, hiyo family wako familia ya watu 8, bibi wa 8, wanataka kugawana hiyo mashamba. Mnataka kuniambia aje? Tunapigania kuhusu maneno ya mafactory kutengenezwa, nafasi ya kazi kwa wananchi wa Kenya. Shamba kama hiyo hiyo family wanataka kuanza kugawana. Sisi tunaomba DCI na Ethics and Anti-Corruption mara immediate hizo mashamba zingine zenye zikuletwa ndani ya koti wazuilie, maana ni public land yenye babake alichukua akiwa MP. Alikuwa MP wakati wa Kenyatta miaka 10. Huwezi kuwa uko na mashamba karibu Kenya mzima yenye ni unaccountable na ina title. Mingi utakuta ni public land, mingi utakuta ni shamba ambazo ziko na historical injustices. Watu walibumburushwa kwa hiyo mashamba, hiyo familia ikachukua. Kwa hivyo sisi kama wabunge la mwananchi tunasukuma Ethics and Anti-Corruption wachukue hiyo matitle na wafungue investigation ya kujua hiyo mashamba na irudishie county government. Kama ni county ya Mombasa, kama ni county ya Nyeri irudishiwe mashamba yake. Kama ni ya Laikipia warudishe mashamba yake. Hiyo Nakuru zenye tumeona hawana titles zirudishio, serikali iweze kufanyia wananchi kazi na hizo mashamba. Ingine ambayo ningetaka kuraise saa hizi hapa ni kuhusu ndugu yangu venye ameongea kuhusu Atwoli. Tuko na discussion kesho online kuhusu COTU. COTU iko na shida na sisi wote lazima tukubaliane. Kuna shida maana wananchi wengi tunapigania, watu wanataka nafasi za kazi, lakini wenye wako kwa kazi wanataka kuacha hiyo kazi venye maisha imekuwa ngumu. Wanakatwa maneno ya manyumba. Cha nguvu unakatwa pesa ya nyumba ya kujenga nyumba ya National Housing. Haya, kama ni maneno ya SHA unakatwa pesa yenyewe, wewe uko na insurance cover yako, lakini unakatwa iende kwa hiyo SHA. Kwa hivyo sisi tunasema aje, tufungueni mjadala, tuoneshe COTU inafaa kurekebishwa na wananchi waweze kunufaika kwa kitu ambayo inawakilisha kikamilifu bila hiyo kasumba mingi. Kitu kingine ni huyo chairmanship ya Atwoli. Wametengeneza sheria ya COTU ati ukitaka kucontest pale, tuliambiwa hapa, ukitaka contest unalipa non-refundable ya 5 million. Na hii 5 million mwenye anaenda kukuvet ndio contest ni Atwoli, ndio chairman wa hiyo committee. Sisi tunachezewa akili, tumeambiwa tunasema irekebishwe na sisi turudi kwa kufanya mambo ambayo inaweza wakilisha wananchi wa Kenya. Asanteni.